Asante sana mfuatiliaji wa Mlesa Media popote pale ulipo, sahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo tunaziweka hapa ndani ya Mlesa Media. Mimi ni Alex Stefano, karibu. Leo tumekuandalia msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unasomeka kama ifuatavyo. Nafasi ya kwanza wanashika Simba Sports Club wakiwa na pointi 68. Nafasi ya pili anashika Azam FC wakiwa na pointi 48. Yanga da Africans wakiwa nafasi ya tatu na pointi 47, Namungo FC wakiwa na pointi 47 kushika nafasi ya nne. Coastal Union wagosi wa Kaya wakiwa na pointi 42, Polisi Tanzania na pointi 40 wakishika nafasi ya sita. Nafasi ya saba wanashika Kagera Sugar wakiwa na pointi ya 38 wakiwa sambamba na JKT Tanzania ambao pia wana pointi 38 wakiwa nafasi ya nane, wamepishana magoli ya kufunga na kufungwa. Biashara United ya Mara wakiwa na pointi 38 wakishika nafasi ya tisa. Ruvu Shooting wakiwa na pointi 38 wakishika nafasi ya 10. Nafasi ya 11 imeshikwa na Tanzania Prisons wa Jelajela ambao wana pointi 34. Lipuli FC wakiwa na pointi 30 wakishika nafasi ya 12. Alliance wana pointi 29 wanashika nafasi ya 13. Mwadui wana pointi 28 wanashika nafasi ya 14. Mtibwa Sugar kutoka Morogoro wana pointi 28 wanashika nafasi ya 15. Ndanda wana pointi 27 wakishika nafasi ya 16. KMC Kino Boys kutoka Dar es Salaam, vijana wa manispaa ya Kinondoni wakishika nafasi ya 18 wakiwa na pointi 24. Mbao FC wakiwa nafasi ya 19 wakiwa na pointi 22, ambapo Singida United anashika nafasi ya 20 akiwa na pointi zake 12. Lakini ukiangalia msimamo kama unavyosomeka, tofauti ya Azam FC Yanga lakini ukiangalia msimamo kutoka Azam FC anashika nafasi ya pili, Yanga nafasi ya tatu na Namungo nafasi ya nne, tofauti yao ni pointi moja, ambapo Yanga na Namungo FC wanatofautiana magoli ya kufunga na kufungwa, ambapo wote wana pointi 47. Azam pekee ana pointi 48 huku Simba akiwa na pointi 64, kukiwa kuna gepu ya pointi 20 kutoka nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya pili. Lakini pia na nafasi ya saba, nafasi ya nane na nafasi ya tisa, ambapo Kagera Sugar, JKT Tanzania na Biashara ya Mara, hizi timu zote zina pointi 38 wakiunganika pia na Ruvu Shooting ambao pia wana pointi 38. Kuanzia timu ya saba mpaka timu ya 10 wanalingana pointi, wanatofautiana magoli ya kufunga na kufungwa, ambapo timu zote kuanzia Kagera Sugar, JKT Tanzania, Biashara ya Mara pamoja na Ruvu Shooting zote kwa pamoja zina pointi 38. Lipuli amezidiwa na Mtibwa Sugar pointi 4 tu, ambapo Lipuli amezidiwa na Tanzania Prison pointi 4, ambapo Tanzania Prison yeye amekuwa na pointi 34. Jinsi ambavyo msimamo unavyoonekana, kuna timu kama hazitafanya njia mbadala kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kwenye mechi zilizobakia, wanaweza wakashuka daraja, ambapo kuanzia timu ya kuanzia Singida United ambao wanashika nafasi ya 20, Mbao FC wanashika nafasi ya 19, KMC ambao wanashika nafasi ya 18 pamoja na Ndanda FC ambao wanashika nafasi ya 16. Kuanzia nafasi ya 16 ambao ni Ndanda FC, 18 KMC, 19 Mbao FC, 20 Singida United. Hizi zote zina uwezekano wa kushuka daraja kama kuna timu ambayo itaruhusu kuendelea kupoteza mechi zake. Hii ni Mlesa Media, usisahau kusubscribe.